Karibu tena mpenzi mfuatiliaji wa ukurasa huu wa Eddy One TV. Nimekuwa nikipokea message nyingi sana watu wakiwa wanaomba kujifunza namna ya kudownload videos za YouTube pasipokuwa na application. Na leo basi nimeamua kuwaletea somo hili ambalo litakuwezesha wewe kujua ni namna gani unaweza uka download video ya aina yoyote ambayo inapatikana YouTube pasipokuwa hata na application. Jambo moja kubwa la kufanya ama la kuanza nalo, ingia katika ukurasa wako wa YouTube na katika sehemu ya search engine andika kile ambacho unataka kukidownload ama kile ambacho unakitaka. Na kwa leo mimi nataka kudownload nyimbo ya Passion Boy ambayo inajulikana kama Nakoki, na naingia katika page yangu ya YouTube na nikaandika Passion Boy ikatokea, then nikaenda katika ile nyimbo ilipo, then nikaibonyeza ile nyimbo. Sasa kitu cha kufanya, ukishafika katika ile nyimbo, juu pale kunakuwa kuna linki, unaenda unaingiza SS mbili, kwa maana S ya kwanza, S ya pili, kati ya www.youtube.com. Pale kati ya www.youtube andika SS mbili baada ya ile doti ya www, na ukishaingiza ile itakuletea option hii inaitwa Save from Net. Hii ndo website inayoitwa Save from Net na ambayo inatumia hizo SS mbili. Baada ya kuingiza hizo SS mbili itakupeleka sehemu ya kudownload na itakuletea option ya kudownload, na mara baada ya kuibonyeza ile option ya kudownload, basi kuna direction mbili ambazo inakudirect. Moja itakudirect kwenye tangazo, lakini pili ndo ile link yako ambayo utaona video ina play. Kwa hiyo utabonyeza katika sehemu ya setting ambapo kuna vidude vitatu na itatokea option ya kudownload, na wewe basi utaweza kuanza kudownload, na baada ya kuanza kudownload utaona video yako inajidownload. So hiyo ndo njia fupi zaidi kuliko zote katika kudownload video online, hata pasipokuwa na application yoyote ya kudownload kwenye simu yako ama PC yako, unaweza kudownload kwa njia hii ambayo website inaitwa Save from Net, na hii imetengenezwa automatic kwa ajili ya kudownload movies, kwa ajili ya kudownload videos ambazo zimewekwa YouTube tu, lakini si kwa website zingine. Sijajua kwa website zingine kama inaweza ikawa ina apply, lakini kwa YouTube unaweza kudownload video yako ama MP3 ama yote ile ambayo imekuwa uploaded YouTube, lakini kwa kutumia hizo SS mbili ukishaziingiza katikati ya www dot, yani katikati ya doti na YouTube, basi ukiingiza zile S mbili na ukabonyeza pale, basi itakuwekea option ya kudownload. Na kama ambavyo unaona katika video yangu ama screen yangu hapo, tayari nimeshai download video yangu, lakini imeenda katika location ambayo nilikuwa siitaki. Hivyo na maamuzi mawili, aidha ni copy ama ni cut. Kwa mimi leo nitaicut na kwenda kuipaste katika desktop ili niweze kuisikiliza muda wote ambao nitahitaji kuisikiliza. So hilo lilikuwa zoezi fupi ambalo unaweza kufundisha namna ya ku download video kupitia YouTube, I mean pasipokuwa na application. So unaweza ukafanya hivyo na wewe pia ukapata video aina yoyote ile ambayo unaitaka kupitia YouTube. So hiyo ndo video ambayo nilikuandalia kwa siku ya leo. Ulikuwa na mimi EDDY Eddy. Tukutane mpaka time nyingine ambapo nitakuletea vitu vingi sana ambavyo vitakusaidia wewe kujifunza namna ya kufanya mambo mbalimbali kupitia YouTube yako. Cha kufanya ni kusubscribe na kuturn on post notification kwa kubonyeza alama ya kengele mara baada ya kusubscribe, nawe utakuwa umefanikisha zoezi hilo. Hivyo video yote ambayo nitakuwekea utakuwa wa kwanza kuipata na utajifunza kupitia Eddy One TV. Enjoy your time.
Ajili yako shabuni pastora chinga kishoboka na koki.
Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.